Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na RICKROSS. Hamisa bana, kuna video moja hapa ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram akiwa anasikiliza ngoma ya kwake RICKROSS. RICKROSS naye akawa amedata, ikabidi aichukue ile video na kuipost kwenye page yake ya Instagram, na naona mashabiki wa Hamisa Mobetto wamefurahia sana, na Hamisa pia ameweza kuchukua hiyo video akaja akaiposti tena kwenye page yake ya Instagram baada ya RICKROSS kuja kuiposti kwenye story yake. Na hii yote ni kuaminisha kwamba mimi nimeposti na RICKROSS muone, ili watu waendelee kusema kwamba wanaosema kwamba oh, kashaachwa hayupo na RICKROSS sasa hivi mara si nini, muweze kujifunza, mjue mambo, msio mnaongea ongea bila uhakika. Mimi nimeachwa, mlikuwepo tulivyoanza mimi na RICKROSS, mlikuwepo, mlikuwepo au mlikuwa mnaongea ongea tu kunichafua mimi? Anaposti ili muweze kujua kwamba yeye na RICKROSS bado mambo yako bulbul. Kaposti hiyo video mtu iangalie kwanza, alafu tuone pia wadau wanasema nini.
When he just spoils you without having to ask.
Kabla kuangalia video, Hamisa namuona yuko fresh kabisa, mwanamke safi, mwanamke wa kuvutia, mwanamke mrembo. Alafu akaja akaandika na kusema kwamba aliandika kwamba imeweza kusema kwamba when he just spoils you without having to ask. Alafu akaweka pale emoji ya love, akaweka makopa kopa ya kutosha. RICKROSS akaja akaiposti ile ile na hakuandika chochote RICKROSS. Sasa mashabiki zake na Hamisa Mobetto wakasema wow, haya ndo mambo tunayotaka sisi, haya ndo mambo tunayotaka sisi. Bado RICKROSS anamtaka mwanamke wetu, anamtaka Hamisa wetu. Hiyo ni furaha kwa mashabiki wa Hamisa, ni furaha kubwa sana kwa mashabiki wa Hamisa, kwa sababu wanachokitaka wenyewe ni kumwona RICKROSS akiwa karibu na Hamisa Mobetto. Wasa kama mtoto anaopiga mwingi huyu, hili jamaa hulifikia ni kazi extra, yani Hamisa imekuwa rahisi jamani. Kwa hili jamaa kulifikia RICKROSS sio kazi nyepesi, lakini kwa Hamisa imekuwa ni kazi nyepesi mno. Wasema dada yangu Hamisa, kadi siku zinavyozidi kwenda pua yake inafanana na RICKROSS, au nyie mnasemaje? Unasema kwamba umefanikiwa, umenifanya nikatembelee Insta story ya Mandevu Chapu na kurudi kucomment nyie ni hatari sana, ni yeye Hamisa kapostiwa na RICKROSS kule. Wanasema kwamba ila Hamisa ni mzuri hatari. Wanasema RICKROSS aliyemposti hiyo posti sababu Hamisa mwenyewe ndo kamtagi aone sasa kuna nini hapo cha ajabu. Wanasema kwamba mimi niliona kwa Hamisa wala sikupumua, nikaenda kwa RICKROSS kuhakikisha, nikakuta kweli RICKROSS kamposti kwenye Insta story yake. Wanasema alafu unasikia mtu anakwambia Hamisa anajipendekeza kwa Rich Forever, wala sisi hatujali. Wanasema kwamba hawa hawana jipya tena, wanazingua tu, hata hatuoni mapicha picha wala hatuoni kitu chochote ambacho kinaweza kutuaminisha watu ni wapenzi. Mimi nimeshawachoka kuwafuatilia. Wanasema kwamba wivu tu jamani, mwacheni dada aliwe, au unataka ukaliwe wewe. Wanasema tunangoja uwekezaji ambao aliusema Hamisa Mobetto kwamba unakuja kufanywa na RICKROSS. Hapo ndo tutaamini kidogo, huenda kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao. Wanasema una undugu na Konde Boy wewe? Jeshi. Wanasema chezea Shape OG. RICKROSS kashafundishwa kutuma na ya kutolea. Wanasema andika Kiswahili bana, mimi sijui Kidhungu. Wanasema kwamba mwanamke mzuri kuwahi kutokea Tanzania nzima ni Hamisa Mobetto. Toka tumepata uhuru mpaka leo hakuna mwanamke mzuri kama Hamisa Mobetto. Huyu anasema kwamba tabasamu tu jamani la Hamisa linaniua mimi. Tabasamu tu la Hamisa linaniua mimi, linaua mpaka na vigogo. Huyu anasema kwamba dad is showing love. Anasema kwamba mzee baba kadata na mtoto wa KTZ, yani hapumui kule kwao, hatulia sasa hivi, kila kukicha anarudi kwa Hamisa Mobetto. Wasema hakuna maajabu jamani, anapostigi wengi tu Insta story wanaosupport kazi zake. Mbona Watanzania mnapenda sana shobo? Mbona kitu cha kawaida sana hicho, wala mimi sioni cha ajabu hapo. Ni kawaida kwa RICKROSS kwa posti mastaa tofauti tofauti ambao wanaposti kazi zake.
Wanasema kwamba huyu naye nimekuja kugundua ni mjomba tu, hana madhara yoyote. RICKROSS hana madhara yoyote, wala tusimwaminie sana tukamsifia Hamisa amepata mwanaume, kumbe amepata mwanaume mwiba. Eti mchicha mwiba mwanaume. Anasema kwamba Mama Mobeto pia amefurahia sana hapa, namuona amekuja kutia neno na kusema kwamba uwi makorokocho utaniua mimi. Unasema kwamba caption nawaachia mkishindwa na kuja na ya kwangu. Hamisa na RICKROSS mambo ni mazuri sana. Mama Mobeto akaja sema kwamba kocho mabegi yote haya simtafukuza wiki moja tu. Mamake na Hamisa anamuelewa sana. Huyu anasema kwamba stoki hata waje na migration. Huyu anasema kwamba siku utakuja kuniua wewe. Huyu anasema kwamba nina furaha sana leo, nitakunywa soda kreti 3. Wanasema kwamba timu Mobeto makofi kwetu, tuenjoy kabisa. Shemeji karejea tena, shemeji karudi tena, mambo ni bulbul, mambo ni mazuri sana. Nyie mnasemaje? Huku kwenu mnasemaje? Timu Hamisa wanafurahi sana wakimwonaga RICKROSS amekuja comment na hapa kidogo kawafurahisha zaidi kampost Insta story. Kwa hiyo anafurahia, lakini wale mahaters wanasema kwamba ni kawaida sana. Ni kawaida sana kwa sababu RICKROSS huwa anaposti mara kwa mara, watu huwa anaposti sana. Kwa hiyo sishangai wala sioni ajabu, ni kawaida mno, kawaida sana. Unasema kwamba uwi mambo ni moto, njooni huku amkeni, mnarara mna raha gani nyie? Unasema kwamba naomba namba ya mganga wetu, ndio kitu utakuwa umenisaidia huu mwaka. Unasema kwamba wewe ni shabiki wa kweli wa Hamisa Mobeto. Kipindi kile Hamisa hali mbaya Instagram ulikuwa umezidiwa mno kocho, ilo jitahidi ukawa unajikongoja na Hamisa hivyo hivyo mpaka mwisho wa safari. Hamisa sasa hivi amekuwa wa moto sana. Wanasema kwamba mimi shida yangu ni hizo picha zinazofuataga, sijui unazitoleaga wapi. Wanasema kwamba kwa waliosema kaachika ni wapuzi sana, waliosema Hamisa kaachwa ni wajinga. Wanasema kwamba nakwambia kocho, mbingu utaisikia tu. Wanasema kwamba wewe tumekushindwa, hii nchi tunabidi tukuachie wewe, unachekesha sana. Wanasema kwamba Hamisa anaenjoy maisha akiwa zake huko Kenya sasa hivi, mtaongea sana na wenye wivu mjinyonge. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako sababu, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kujihakikisha unapata habari zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijali, tukutane baadaye endapo Jack Brace.